Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, lengo kubwa la mawaidha ni watu tubadilike, iwe ni fursa yetu kwa kusikiliza yale yaliyokuwa muhimu katika dini, tubadilike kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine anayoipenda zaidi Mwenyezi Mungu. Ndio lengo kubwa la mawaidha, sio burudani. Mimi nishukulie lile ulama ni mawarithi wa mitume, kwamba wanawazuoni ni watu bora sana, na pia nichukue hiyo muumini kupata manna, kwa maana yule aliyemfuata vizuri Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ulama, ukisoma vitabu mbalimbali na taaluma mbalimbali, unashangaa kuona upana wa watu wa ilmu ya dini. Nikisema haswa watu waliosoma Qur'an, wanawazuoni kwa ujumla wake wote, utaona upana wa ajabu sana. Kwa mfano, kuna jambo limesumbua ulimwengu kwa muda mrefu, inaitwa cyclic model au oscillating theory. Watu wa elimu za juu wanajua, kwa sababu hii ni taaluma katika elimu inaitwa cosmology, ndio unaweza ukapata vitu hivyo kwa upana, au astrophysics ni taaluma ya za juu. Sasa kuna kitu anachokiita cyclic model, kimesumbua sana watu wa ulimwengu, lakini uthibitisho wake umekuja kupatikana mwaka 2011. Aliyeanzisha jambo hilo alianzisha mwaka 1930. 2011 bwana mmoja anaitwa Paul Steinhardt na mwenzake ndio wamekuja kujua hii cyclic model sasa ni nini, na mbona twazungumza mambo ya cyclic model kwenye hadhara ya Waislamu. Ni kutaka kuunga mkono nafasi ya ulama, wanawazuoni. Cyclic model ni dhana katika wataalamu wa sayansi huko kwamba ulimwengu huu wote utakuja kufika mwisho. Yaani ulimwengu kama ulivyoanza unapitia hatua nyingi, hautulii kuwa katika hali moja. Hii dunia haitulii kuwa katika hali moja, ina mabadiliko mbalimbali. Yani katika umbile lake nazungumzia ni kwamba ni adunia tataqallabu wa tatalawan wala yadumu laha halun, kwamba dunia yageuka geuka, haidumu kuwa katika hali moja. Hii ni moja ya kitu kinachoitwa cyclic model, na katika mabadiliko yake kuna kitu kimoja kigumu kabisa amezungumza kwamba dunia huwa inatanuka, Lakini itafikia hatua wenyewe wanaita sufficient level of expansion, hatua ya mwisho ya utanukaji. Yaani dunia inatanuka hii. Sasa wajuaje kwamba dunia inatanuka? Wamesema jamaa. Na mtu mmoja mwaka 1922 ndo aligundua mambo hayo, anaitwa Alexander Friedmann. 1929 ikakamilika. Lakini wajua kwamba anga hii dunia, mbingu inatanuka na ardhi nayo inatanuka pia. Lakini ukitazama Qur'an, sio ile wasamaa banainaha biaidin wa inna la musiun, kwamba hii anga na ardhi, mbingu na ardhi tumejenga kwa nguvu zetu na sisi ndio wenye kuitanua, kwa tafsiri ya hakika. Na aslul kalami hakika, idha ta'adharat alhaqiqatu yusaru ila almajaz. Watu wa usul alfiqh wanasema hivyo. Kwa hiyo hapa tunachotafuta ni alulama, umuhimu wake na kuwaheshimu ulama. Sasa ndio ikapelekea kitu hicho kwamba hii ulimwengu unavyotanuka utafika mwisho. Ukifika mwisho tu kunaanza hatua kama ile ya zamani, ulimwengu unaanza kubomoka. Huku kubomoka kwa ulimwengu wameita kitu kinachoitwa Big Crunch. Na Big Crunch ni mgongano. Haya madude yalikuwepo ulimwenguni ya manyota nini, vitagongana gongana na kupasuka pasuka. Ule mgongano ule ndio wanaita Big Crunch, atamatul kubra, alqari'a, ndio hiyo. Walimwengu wa kisayansi wamejua hivyo, na mwaka 2004 mpaka 2006 wakatunga vitabu vingi sana vinavyojulikana hivyo kuhusiana na mambo ya alqari'atu malqari'a, lakini wao wameyazungumza kwa upande wake. Sasa huu ulimwengu alianzisha taaluma hiyo mwaka 1930. Asema ulimwengu unavyotanuka utafikia mwisho, alafu uanze sasa kurudi kama hali yake ya kawaida, ubomoke, na ukibomoka uje tena ulimwengu mpya. Ardhi hii iwe ni ardhi mpya ambayo sio ile ya mwanzo. Haya maneno sio katika Qur'an, ni maneno katika ilmu ya sayansi kwamba ardhi hii itakuwa sio hii, ni ardhi nyingine, ulimwengu utakuja mwingine. Ndio kitu kinachoitwa cyclic model au oscillating theory. Yauma tubaddalu al-ardhu ghaira al-ardhi was-samawat. Lakini Qur'ani inaeleza siku ambapo itakapobadilishwa ardhi isiwe ardhi hii, na mbingu pia zitabadilishwa. Mtu wa mambo ya astrophysics hayo, taaluma hizo na cosmology, ukimwonyesha aya hii atakwambia aya hii inazungumzia cyclic model. Ukimwonyesha alqari'atu malqari'a atakwambia hii inazungumzia big crunch. Ukimwonyesha idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokunjwa kunjwa, atakwambia hii ni sayansi ya jua kufa. Yani katika sayansi nao wamegundua kwamba jua lina mwisho wake, na ili jua itafikia mahala na anga hizi zitakunjika kunjika. Yauma natwi sama katwayi sijil lilkutub, lakini kama badana awwala khalqin nuiduhu. Cyclic model, kwamba anasema siku tutakapokunja anga hii kama mkunjo wa karatasi zile za kuandikia, au kama mkunjo wa malaika anavyokunja vitabu.
Kama badana awwala khalqin nu'iduhu, kama tulivyoanza kuumba mara ya kwanza, ile umbile la mara ya kwanza, ile awwala khalqin nu'iduhu, lile umbile la kwanza tutalirudia. Kwani hii ardhi iliumbwaje? Mbingu na ardhi iliumbwaje? Ilikuwa ni ratka, ndivyo sivyo? Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqa. Wama huwa ratqun? Arratqu ni shay'un multahimun mutalasiqun ba'dhuhu fi ala ba'd, ni kitu ambacho kilichojishika, yani kuna shadidul iltiham, shadidul iltiham, concentrated single mass, ndio inaitwa shadidul iltiham, ndio ratqu. Ratqu ilivyoelezwa ndani ya Qur'an ni kitu ambacho huwezi kukibandua hata ukafanyaje. Yaani Qur'an inatueleza kwamba huu ulimwengu mwanzoni ulikuwa single entity, kitu kilichojishika kiasi hakijiachi. Na ulimwengu huo kuwa hivyo, elimu ya sayansi mpaka leo hawajajua kwamba hiyo single entity ilikuwa ni nini. Hilo dude kubwa sana alafu likapasuka, kama Qur'an inavyosema fafatakna uhuma, kisha tukavitenganisha. Mbingu na ardhi ilikuwa kitu kimoja kilichojishika sana, alafu Mwenyezi Mungu akatenganisha. Mpaka leo ndugu zangu, katika elimu ya sayansi ni deni. Lakini Abdullah ibn Abbas anasema hii dunia ilitokana na aliyakutu al-khadara, madini ya yakuti ya rangi ya kijani, madini ya yakuti ya rangi ya kijani, ndio Ibn Abbas anasema hivi. Lakini mpaka na ina imani mpaka kiama kitafika, ukimuuliza mtu aliyesoma sana mambo hayo astrophysics, ndiyo dunia ilikuwa kitu kimoja kikatenganika. Hicho kitu kimoja kilikuwa nini? Alafu ikapasuka, baada ya kupasuka ukaundika huu ulimwengu, mbingu ikawa hivyo na ardhi ikawa hivi kama tunavyoona. Hii ni Qur'an, lakini ndio hiyo cosmology. Sasa ni kwamba ulimwengu utabomolewa, baada ya kubomoka tuwe na ulimwengu mwingine, ndio yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawati. Sasa katika wanawazuoni wanaostaajabisha, mmojawapo ni Tantawi al-Jauhari. Hawa Tantawi wako wengi tu. Mmoja nadhani yule alikufa mwaka 1996 hivi, mwingine hajafa miaka mingi sana. Tantawi, mimi nazungumzia Tantawi al-Jauhari. Tantawi al-Jauhari huyu yeye alikufa mwaka 1940, lakini alipoona sasa ni mtu mzima, fahamu zake za kiilmu zinaweza zikaondoka, asiache athar, asiache legacy, asiachie dunia kitu. Mwaka 1922 akaanza kuandika tafsiri yake inayoitwa Jawahiru Tafsir. Jawahiru Tafsir alimaliza kuandika mwaka 1935. Wakati anaiandika hiyo mwaka 1925 tayari kashazungumzia masuala ya cyclic model. Sasa tuko pamoja hiyo cyclic model, kwamba ulimwengu hivi ulivyo utakwenda, mabadiliko yanayotokea haya, mwisho jua litakosa nuru na kadhalika, nyota zitaanguka nini, nyota zitakosa nuru, alafu zianguke, wa idha nujumu tumisat. Hii ni sayansi, ni upande wa sayansi, na Qur'an ndio inaeleza hivyo hivyo, lakini nakwenda kwa ufupi kulingana na muda.
Sasa mwaka 1925, miaka mitatu baada ya kuanza kuandika tafsiri yake, tayari kashafika Suratul Anbiya na kashai tafsiri yauma natwi samaa katayi sijili lilkutub. Alipo tafsiri yeye alisema maneno haya, na asema hivi ili kupata alulamau warathatul anbiya. Alisema yauma natwi samaa, yani udhkur yauma natwi samaa fanaj'alaha mahawar rusumi dhahibatal athar mukawwiratin nujumi bihaythu nartuqu fatqaha kama fataqna minha al-ardha nartuquhuma wa naj'alu al-alama al-mushahada muhawwalan mughayyara fanudkhilu tilka al-athar fi halin jadid wa nakhluqu ardan jadida wa kawakiba ukhra ba'da hin, kwamba siku tutakapokunja hizi mbingu ikawa ndio sababu ya kufanya mbingu ni mahawa. Mahawa rusum ni mahala palipofutwa nini? Alama zile za mbingu, jua, nyota, mwezi na kadhalika, yenye kuondosha athari na hali ya kuwa nyota kukosa nuru na kadhalika, mpaka itafikia mahala kwamba huu ulimwengu unaonekana la alamul mushahada, uwe nao ni muhawwal mughayyar, ni wenye kugeuzwa, kubadilishwa. Yote aliyozungumza haya ndiyo kwa ukamilifu alivyozungumza Al-Jauhari Tantawi katika tafsiri yake Jawahiru Tafsir, ndiyo yanokuja kujulikana na Paul Steinhardt na kuthibitishwa na mwenzake yule Neil Turok mwaka 2011. Hapo unapata ujumbe gani? Baada ya kugundulika hivyo mwaka 2006, 2004 na 2006 kuna kitabu kinaitwa The Current Observational Constraints on Doomsday, yani kama vielelezo vya sasa, yani vya muda sio mrefu kuhusiana na mwisho wa dunia. Ndani ya kitabu hicho kuna kitabu ambacho wameandika watu wawili, au ndani ya kitabu hicho kunapatikana maneno asema the whole mass, asema the whole universe may be doomed to collapse one day and disappear. Everything you see now and at that much, much larger distance that you cannot see, will collapse and disappear into a smaller point than a proton. Kwamba anasema huu ulimwengu tunauona huu una hakika ya siku moja kuangamia, usiwepo. Kila kitu unachokiona katika ulimwengu na kile ambacho ukioni kiko mbali na upeo wa macho yako, asa siku moja kitaangamia na kitatoweka na kiwe kitu kidogo ambacho hakionekaniki hata kwa macho. Baada ya hapo sasa Mungu ndo atengeneze, afanye ulimwengu mwingine. Ukisoma vitabu vingi vya astronomy kama kile cha Wile Astronomy, kuna kwamba utatokea ulimwengu mwingine. Lakini haya maneno aliyozungumza haya mabwana kwenye kitabu hiki ni profesa hao wa chuo kikuu cha Stanford. Haya ndio yalikuwepo kwenye sura 28 aya 88. Kullu shay'in halikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'un.
Kila kitu katika huu ulimwengu kitaangamia, kullu shay'in halik, isipokuwa dhati yake Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye mwenye hukumu iliyokuwa sawa sawa na kwake mtarejeshwa wote. Mwisho, kwa maelezo hayo, kwa sababu maelezo hayo ili upate vizuri uijue astrophysics, ujue taaluma inaitwa cosmology. Mwisho wa darsa kwamba maelezo hayo yanakupa nafasi gani wewe na Qur'ani yako, wewe na mimi. Swali la kwanza, waitazamaje Qur'an? Ikiwa Qur'an imezungumza mambo magumu kiasi hiki na watu wanakuja wanapewa tunzo mbalimbali kwa kugundua, unagundua na wewe Qur'ani ni kitu gani? Na ndio maana kwamba Qur'an kwa ajabu hizo itabaki kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu. La pili, alulamau, wanawazuoni, wewe unawatazama vipi hawa watu waliobobea katika ilmu ya dini? Utawaona kwamba wao ndio msaada mkubwa katika huu ulimwengu, msaada mkubwa katika huu ulimwengu. Kwa sababu huyu mathalan, huyu Tantawi al-Jauhari hana historia ya kusoma sekondari. Sasa sije nikaeleweka vibaya kwamba nahamasisha watu wasisome sekondari. Isipokuwa nazungumza nukta hii kwa sababu wengi wanaosoma pia sekondari sekula, wao wana tabia ya kuona elimu hii ya dini haina maana, watu hawakusoma. Sasa kufuta dhana hizo sio kukasirika, ni kutoa hoja, ndivyo sivyo? Na hizo ndio hoja kwamba ilmu hii ni pana, lakini ukisema haya ni maneno ya Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, unaweza ukathibitisha vipi kwa mtu ambaye haamini hilo? Si vibaya ukampeleka huko kwenye cyclic model, akili yake ilipokwenda cyclic model. Na Mwalimu Zuheri, hiyo ni cyclic model, au ukitaka useme oscillating theory, na uongeze neno moja, of the universe. Ndio hiyo yauma tubaddalu al-ardhu ghaira al-ardhi was-samawati. Wanaamini kwamba kutatokea ulimwengu mpya kisichojulikanwa mpaka leo. Ni kwamba je, huo ulimwengu mpya utakuwa wa aina gani? Hapo sasa wanatakiwa warudi kwa mashekhe wawaambie ni jannatun au naru, na qiyamu saa, kusimama katika ulimwengu wa kiyama kwa muda wa miaka 1000, kisha kuingizwa peponi au motoni. Ni ulimwengu ambao hakuna kazi, kazi tumeshafanya. Ni ulimwengu wa malipo, ni ulimwengu wa kutoa matokeo ya mkusanyiko huu, matokeo ya kazi mnazofanya nyinyi waalimu. Kwa hiyo ulama, mimi nilikuwa naona niunge mkono darasa ya Mwalimu Rama na Shekhe Mbwera kwamba laqad manna Allahu ala almu'minin. Alipokuwa Mtume Muhammad, yeye ndiyo mwalimu wa yote hayo, na ulumi hizi hazipatikani ila huku. Basi kwa waumini hiyo pia ni manna, ni minna kwa waumini, ndivyo sivyo? Kwamba hii tu kwamba wewe unasoma dini ni minna, wewe unasimamia ilmu ya dini ni minna. Hawa wanaosoma dini wanajua mambo ambayo wanagundua watu wa sasa, pia ni minna. Sasa darasa inatuambia nini? Tembea kifua mbele.
Kama unasoma ilmu ya dini, tembea kifua mbele, usirudi nyuma. Endelea kusoma, lakini soma sana. Usisome some, soma sana. Ukisoma soma, hatari yake utakuwa uko katikati. Hujui kwamba ulipotoka ni mbali wala unapokwenda ni mbali. Unaning'inia katikati, ni muallaq bainal baidi wal qarib. Mwenyezi Mungu asituweke huko. Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, atutakabalia amali zetu, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam.